Ndiyo bana.
Baada ya Lucy kutuelezea jinsi anavyofanya shughuli ya ufugaji wa mende, sasa hapa anatuonyesha hatua za upikaji na uandaaji wa mende tayari kwa kuwa chakula.
Tunaweka kwenye sahani. Na tumesema tumetumia maji ya moto kwa sababu hiki ni chakula, hatujatumia sumu. Kwa hiyo hiki hapa kitunguu maji. Haya, hapa tayari. Hapa tunasema unaweza ukaweka hata chumvi kidogo tu. Haya, hapa ni chumvi. Kwa hiyo hapa tunabandika mafuta yetu. Jiko letu liko tayari. Sasa wakati jiko letu kwanza anavimba, akiingia jikoni anavimba. Unapokaanga unatumia tu hivyo hata bila kutoa mabawa. Yetu yako tayari, tunaweka mende wetu hapo. Je, huko nakutana na mende. Mende analiwa. Tuone, unaweza kala. Sasa sionyeshe mnalipia. Mimi nakula ovyo ovyo hapa, mnalipia. Bei gani? Mnanunua buku, wananunua. Kula tuone. Anasema, na mimi naruhusiwa kuonja. Onja. Ukiweka, Usimuone anavyovimba. Haya, hapo tayari. Lakini unaweza ukatumia na kitu chochote ambacho wewe unaona kwamba umependezewa nacho. Unaweza ukatumia kwenye wali, ugali, vyovyote tu unavyoona. Leo mimi nimeamua kutumia msosi wangu wa leo, nimeamua kutumia na ndizi. Kwa hizi hapa ni ndizi choma, yani inatumika kama mishikaki.